Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Usalli wa usallimu ala man arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin, Sayyidina Muhammadin as-sadiq al-amin wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim bi jami'i as-salawati kulliha عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Katika darasa yetu kumzungumza mtu wa sita katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa, tuliwazungumza watu wanaoitwa kwa jina la al-atba'. Al-atba' ni wafuasi, ama kwa lugha nyingine wanaosimamiwa, na tukawapata wako watu sampuli tatu. Yani mtu sampuli ya sita wako watu sampuli tatu, nao ni watoto kwa wazazi wao, wake kwa waume zao, watumwa kwa mabwana zao. Katika hawa tulimzungumza mtoto kwa wazazi wake. Kukamilisha sehemu hiyo kabla ya kuingia sehemu hii ya pili, ni tuelewe baada ya kuona katika Qur'ani walivyozungumza wazazi wawili na namna Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyomimina hadithi zake nyingi kwetu sisi ummati wake kutuonyesha umuhimu wa wazazi wawili, lisiwe mbali kwa watoto kuwa haki baina ya wazazi wawili ya mama ndiyo inaopatiwa kipawa mbele zaidi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni aliulizwa mtu gani ambaye inafaa mimi katika watu kumfanyia usuhuba mwema zaidi? Mtume akasema ummuka thumma ummuka thumma ummuka, mamako kisha mamako kisha mamako, thumma abuka kisha babako, thumma adnaka fa adnaka, kisha yule ambaye ni wa karibu wako na wa karibu wako. Hiyo ni nukta ya kwanza nimependa kuongezea kabla ya kuingia katika nukta ya leo, katika darasa ya leo. Nukta ya pili ambayo napenda kuongezea pia katika masala ya watoto kwa wazazi wao, katika ukamilifu wa kuwatenda wema wazazi wawili ni kuunga kizazi chao na kuwaunga waliokuwa marafiki zao. Abarul birri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema wema uliokuwa mkubwa zaidi ni mtu aunge wale waliokuwa marafiki zake babake. Min husni birri alwalidaini silatu arrahimi allati la tusalu illa bihima. Katika uzuri wa kuwatenda wema wazazi wawili ni kuunga kizazi ambacho hakiwezi kuungwa isipokuwa kwa hao wazazi wawili. Yani wewe huwezi mjomba ukamuita mjomba ila kwa kupitia kwa mamako, na huwezi kumuita ammi akawa ni ammi yako ila kwa kupitia kwa babako. Na mfano wa watu kama hao ambao kizazi chao huwezi wewe ukakifikia isipokuwa kwa kupitia kwa wazazi wawili, basi kiunge. Na katika jumla ya mambo ambayo ni muhimu watoto wayatie akilini ni kutakasa dua zao na kumimina maombi yao kwa wazazi wao. Pamoja na kuwa wazazi watakiwa wawasaidie watoto wao katika kuweza kuyafikia malengo kama hayo ya wao kuwatenda wema. Rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi. Mtume akisema Mungu amrahamu mzazi ambaye atamsaidia mwanawe katika kumtenda wema ama katika kuwatenda wema. Mtu sampuli ya pili katika hii darasa inayozungumza sampuli ya sita katika jumla ya watu wanaolinganiwa ni wake kwa waume zao, an-nisa'u ma'al azwaj. Hawa haki zao kwa waume, yani ama haki za waume kwa wake zao ni muhimu na ni nyingi. Pamoja na kuwa hali ya waume na wake ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyoisifu katika kitabu chake wakati aliposema walahunna Mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja wallahu azizun hakim. Wanao wao wanawake, mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, mfano wa yale ambao yako juu yao wao ni majukumu yao kuyatekeleza kwa waume zao kutokana na mambo mema mazuri. Yani ikiwa mume ana haki kwa mkewe, basi na mke pia ana haki kwa mumewe. Ndio maana ya aya. Lakini walirrijali alayhinna daraja, waume kwa wake zao wana daraja nyingine mbali ambao Mwenyezi Mungu ameiongeza. Wallahu azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mshindi na ni hakim. Mwenyezi Mungu alizungumza akisema, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi mno ama ndio wasimamizi kwa wanawake. Na hii ni qiwamu taklif, si qiwamu tashrif. Yani tusije tukafura vichwa wanaume kwamba sisi bwana tumepatiwa usimamizi kwa wake zetu, kwa wanawake ni majukumu. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kwa wengine, na kwa sababu ya yale mali wanaoyatoa kuwapatia wake. Fasalihatu, basi wake wema. Qanitatun, ni wale wanaonyenyekea wakatindikia katika ibada. Hafidhatun lilghaib bima hafidha Allah, wenye kuhifadhi ghaibu kwa kile ambacho Mungu amekihifadhi. Yani hamuhifadhi mumewe wakati akiwa karibu yake tu, hata ikiwa yuko mbali. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, law kana yanbaghi libasharin an yasjuda libasharin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ingelikuwa mtu yatakiwa kumsujudia mtu, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, idha dakhala alaiha, wakati atakapoingia kwake. Lima faddalahu Allahu alaiha, kwa sababu ya zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa mume juu ya mkewe. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza mambo yanayomtia mwanamke peponi akisema, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke atakaposali sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake. Qila laha, ataambiwa mwanamke yule, udkhuli min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia kwa mlango unaotaka wewe katika milango ya pepo. Mambo matano peke yake: sali sala zako tano, funga mwezi wako mtukufu wa Ramadhani, hifadhi tupu yako, mtii mume wako. Ukiyafanya mambo kama haya, basi utaambiwa ingia, ukiingia utaambiwa ingia katika milango ya pepo, mlango unaotaka. Yani mambo haya ambayo Bwana Mtume Muhammad ameyazungumza, ukiyafanya, ambayo si matano ni manne: idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha. Mambo manne: ukiswali swala tano, ukafunga mwezi wa Ramadhani na ukamhifadhi tupu yako na ukamtii mume wako, basi utaambiwa ingia katika mlango wa pepo kwa mlango unaoutaka wewe. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radhin dakhalat aljanna, mwanamke yoyote ambaye ataondoka duniani na hali ya kuwa mumewe yuko radhi na yeye, basi ataambiwa ingia peponi. Alikuja mwanamke wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, faqalat, akasema, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni rasulatun nisai ilaik, mimi ni mtumishi ama ni mtumwa, nimetumwa na wanawake wenzangu kwako wewe. Wama minhunna imra'atun alimat au lam ta'lam illa wa hiya tahwa makhraji ilaik, na hakuna mwanamke ambaye ajua ama asiyejua isipokuwa atatamani, atasupport, bimaana atakubali huku mimi kukujia wewe. Hii safari yangu niliokuja kwako wewe na haya nitakayozungumza, hakuna mwanamke yoyote isipokuwa alikubali swala hili. Allahu rabbu rijali wan nisa. Akaanza mwanamke kumwambia Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa wanaume na wanawake. Wa anta rasulullah ila rijali wan nisa, na wewe ni mtume wa Mungu kwa wanaume na kwa wanawake. Kataba Allahu ala rijali aljihad, Mwenyezi Mungu amewafaradhia jihadi wanaume. Fa idha asabu ujiru wa uthiru, Wakipata basi hupatiwa ujira na kutangulizwa. Wa in istushhidu kanu ahya'an 'inda rabbihim yurzaqun, na wakiuliwa hali ya kuwa ni mashahidi hubakia hali ya kuwa wako hai mbele ya Mola wao wakiruzukiwa. Fama ya'dilu dhalika min a'malihim min at-ta'a, ni kitu gani ambacho kitakuwa chalingana na amali zao hizo katika taa? Kwa sababu ikiwa ni sisi wanawake hatuingii katika jihadi, fadhila hizi za kuuliwa na kubakia tuko hai mbele ya Mola wetu tukawa turuzukiwa hatuzipati. Ni amali gani ambayo na sisi tutaipata ili tufikishe katika daraja kama hiyo? Qal, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema kumwambia, ta'atu azwajihinna, jambo ambalo litawafikisha katika daraja hiyo wakiondoka duniani watakuwa ni mashahidi mbele ya Mola wao waruzukiwa, ni kuwatii waume zao, walmaarifati bihuquqihim, na kujua haki za waume zao. Wa qalilun minkunna man taf'aluhu, na ni wachache mno katika nyinyi wanawake wanaoyafanya hayo. Tizama haki ya mke kumfanyia mumewe, Mtume amelinganisha na daraja ya mwanamume kutoka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah, na Mtume akalithibitisha kuwa ni wachache mno katika wanawake wanaoyafanya hayo. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake Mungu, na apa kwa Mungu, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddiya haqqa zawjiha, mwanamke hawezi kuitekeleza haki ya Mola wake aliyemuumba ila kwa kuitekeleza haki ya mume wake aliyemuoa. Walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala dhahri qatabi ba'irin lam tamna'ahu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema katika umuhimu wa kutekeleza haki ya mume, lau mume atamuomba mke haki yake, yani haki ya starehe, na hali ya kuwa mke yuko katika mgongo wa mnyama, yani upende kipando, yuko katika safari ama yuko katika kazi, yuko jikoni yuwapika, moshi moshi yuanuka, lam tamna'ahu, pale pale awe atakuwa ni mwenye kuridhika na kutomzuilia mumewe haki yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, la yanzuru Allahu tabaraka wa taala ila imra'atin la tashkuru zawjaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomtizama mwanamke ambaye hamshukuru mumewe, wa hiya la tastaghni anhu, na hali ya kuwa mwanamke mwenyewe hawezi kujitosheleza na kujisimamia isipokuwa kwa mumewe aliyemuoa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata 'alayha ghadbanun la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, wakati mume atakapomuita mkewe katika firasha yake na asimwendee akalala hali ya kuwa amemkasirikia, basi malaika humlaani mwanamke yule mpaka atakapopambazukiwa. Katika kuchunga haki za mume ambazo ni majukumu yaliyoko katika shingo ya mwanamke, ni asitoe ruhusa katika nyumba anaoketi na mumewe kwa mtu ambaye mume yuamchukia, na asitoke katika nyumba ya mumewe isipokuwa kwa idhini yake, na asifunge saumu yote ya sunna isipokuwa kwa idhini yake, na amuhifadhi katika nafsi yake na mali yake, yani amuhifadhi mumewe mke katika nafsi yake mke, na amuhifadhi mumewe katika mali yake mume. Wa an tuhsina an-nadhara ala auladihi wa khadamihi, na awatizame uzuri watoto wake na watumishi wake, na ahifadhi sehemu ya kusikia kwake na kuona kwake na pua yake kwake mke. Kwa hivyo asisikilize mume kwa mkewe isipokuwa kheri, na wala asione kwa mkewe isipokuwa mazuri, wala asinuse kwa mkewe isipokuwa harufu mzuri. Wa an takuna musta'idda, mwanamke awe tayari amejiandaa li an yastamtia biha, kumstarehesha mumewe, ama awe mume yuko tayari kustarehe na mkewe fi ayi waqtin arad, wakati wote atakaotaka. Asimkataze nafsi yake isipokuwa kwa udhuru wa kisheria kutokana na haidhi ama ugonjwa ama mfano wa hayo. Na awe atakuwa ni mwenyekiti sikitiko, rahma kwa watu wake wa karibu na wanaofungamana na yeye. Haki za mume kwa mkewe ni nyingi mno, na kama vile mwanamke alivyokuwa na haki kwa mumewe kumtekelezea, kadhalika mwanamume ana haki kwa mkewe, ni lazima amtekelezee, kumsimamia, kumlisha, kumvisha, kutangamana naye kwa wema. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyesema wabora wenu ni wale ambao watakuwa ni wabora kwa wake zao. Bora wenu ni wale ambao watakuwa ni bora kwa ahli zao, na mimi ni bora wenu kwa ahli yangu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akituambia waume kwamba msichoke kuhusiana ama kuwahusia wanawake kheri, kwani wameumbwa kutokana na kibavu, ama wao wameumbwa hali ya kuwa ni wasaidizi wenu. Wao wameumbwa hali ya kuwa ni wasaidizi wenu. Nyinyi mmewachukua kwa amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mumehalalisha tupu zao kwa kilima cha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimuumba mwanamke na akamuhalalisha kwa kilima chake sisi waume kuweza kutangamana na yeye. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitusisitiza akituambia ni lazima tuchunge haki kama hiyo. Innal mar'ata khuliqat min dhil'in. Mtume Muhammad atuambia mwanamke ameumbwa kutokana na kibavu kiliokuwa kijongo, na ujongo wa kibavu ni kiko juu yake. Wakati wewe mume utakapotumia nguvu na hasira na nini kutaka kukinyosha, utakivunja kibavu kama kile, na ukikiachilia hakitoacha kubakia katika kubeta kwa kile kibavu. Basi usianane kutokana na wanawake kheri. Kwa hivyo yahitaji kwa mume kutangamana na mkewe, kusubiri na kutojighafilisha, yani kujisahauzisha haki ambazo ziko katika shingo yake kama mume kumtekelezea mkewe, kwani ni watu madhaifu ambao wameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. As-sabru anhunna khairun min as-sabri alayhinna was-sabru alayhinna khairun min as-sabri 'ala an-nar. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akisema kuwasubiria wanawake ni kheri kuliko kuwasubiria juu yao, yani kuwasubiria katika mambo ambayo yatawanufaisha wao ni kheri kuliko kuwasubiria katika mambo yatakaowadhuru wao, na kuwasubiria katika mambo yatakaowadhuru wanawake ni kheri kuliko wewe kujisubirisha katika kupata moto. Ni mengi ya kuzungumza katika haki za mke kwa mumewe na haki za mume kwa mkewe. Allahumma illa, ninachotaka kieleweke hapa ni kuwa katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa, miongoni mwao ni wanawake kwa waume zao na wanaume pia kwa wake zao. Pana haki za Mungu lazima zitungwe, na pana haki za mume lazima zichungwe, na pana haki za mke pia ni lazima zichungwe. Isifikie katika kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza kuwa yati ala nasi zamanun, watu watajiliwa na wakati hamu zao kubwa ni matumbo yao, na qiblatuhum nisauhum, na kibla chao ni wake zao. Yani wewe watoka, hamu yako kubwa ni tumbo lako lishibe, na muongozo wako anayekuongoza yaminan wa shimalan, kulia na kushoto ni mke nyumbani. Isifike katika hali kama hiyo, wa illa itakuwa ni masala yaliokuwa mazito mabaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataa kwetu sisi waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha mifano iliyokuwa bora ndani ya Qur'ani kwa mume na mke ambao walikuwa wakikimbilia katika kheri na katika ibada na katika kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawakundulia katika maisha yao ya hapa duniani na akawalipa kheri kubwa kesho akhira. Kama vile alivyotupigia mifano katika Qur'ani wanawake waliokuwa wabaya na waume waliokuwa wabaya. Kama vile pia alivyotupigia mifano katika Qur'ani ya kuwa yawezekana mume akawa mzuri, mke akawa mbaya, pia mke akawa mzuri, mume akawa mbaya. Na lisiwe mbali kwetu sisi Maelezo ya Nabii Allah Nuh alayhi salam na Nabii Allah Lut ambao walikuwa na wake waliokuwa wabaya, mmoja akiitwa Ahila, mmoja akiitwa Ahila. Tofauti ni alifu na aini. Pamoja na kuwa wao ni mitume, lakini walipata wake ambao hawakuwa ni wazuri. Kama vile Firaun al-La'in tulivyoelezewa kiburi chake na kudai kwake uola ama uungu, lakini alipata mwanamke ambaye ni mmoja katika wanawake wanne waliokamilika. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akimhesabu mmoja ni mke wa Firaun, Asiya binti Muzahim. Yote haya yatupate mafundisho kwa wale ambao wataka kuoa wawe na husnul ikhtiyar, na kwa wale ambao wataolewa kadhalika wawe na husnul ikhtiyar. Kila mmoja ana uhuru wa kuchagua. Kuchagua si kwa mwanamume peke yake, bali na mwanamke pia aambiwa achague. Tahadhari, usije likaangukia chaguo lako kwa mlimwengu ama wa dunia. Tizama dini na tabia, kama alivyosisitiza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takum fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Kama vile alivyotuambia kwamba mwanamke huolewa na mambo manne, lakini mwisho alituambia tumchague mwenye dini, wa illa mikono yetu itaangamia. Kwa kuchagua aliyekuwa na dini na kuchagua aliyekuwa na tabia, la tuwepesishia wakati tutakapokuwa tuishi katika ndoa. Suala kama hili zima kuweza kulipatia haki yake. Mke akaweza kusimamia haki, mke akaweza kusimamia na kutekeleza haki za mumewe, za mkewe, na mke pia akaweza kutekeleza haki za mumewe. Na wakati kutakapopatikana kizazi, ndipo pale watoto watakuwa ni wenye kuinukia katika malezi bora yaliyohimizwa na kupendekezwa katika sharia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kutekeleza haki za wake zetu zilizoko katika shingo zetu, na awezeshe wake zetu kuweza kutekeleza haki zetu zilizoko katika shingo zao. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Tumemaliza sampuli hii ya pili, tutaingia katika sampuli ya tatu katika sehemu hii ya mtu wa sampuli ya sita katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa, wanaofanywa da'wa. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atulinde, atubarikie, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila liqa.